Niko na Lucky, bonge la baba linalopelekeshwa na mapenzi. Ni kwenye kipindi chake tulichofanya kwenye studio live performance. Nilikuwa na bwana Lucky akaimba sana mapenzi,
Na bibi ona sasa, mumeona pata tabu bala, ndani amani hakuna tena kwako
sana mapenzi, kama mnamkumbuka bwana Lucky, Lucky TZ. Lucky bwana, leo tupo kwenye vipindi vyetu vya Nick Wizzo interview kulingana na kitu kizuri ambacho alikifanya kwenye kipindi cha Nick Wizzo Studio Live Performance. Ni kijana wenu, mlimpokea mkamsupport YouTube kwenye kipindi kile alichokifanya, na hatimaye nikambless, nikampa kama zawadi bonus kulingana na kitu alichokifanya, nikamfanyia nyimbo ya bure. Uzuri pia nyimbo nayo akaitendea haki, ingawa bado haijatoka. Nikamfanyia na official video, na leo kwenye interview hii tunaiongelea hiyo nyimbo ambayo hivi soon inakaribia kutoka. Mambo vipi Lucky?
Kama kaa
Mambo anasemaje?
Mungu ana bless.
Kipindi imekuwaje mtaani?
Kipindi kaka noma. Baada ya kuachia kile kipindi nini, baada ya kusogea sogea mwenyewe umeona namba zile kaka.
Nimeona.
Kwa shangwe tu mtaani kaka. Watu tu wanasubiri ngoma itoke waipokee kwa ajili ya kusupport.
Mtu wa kwanza kabisa kuhusu kipindi alikwambia nini ambacho unakumbuka?
Yaani mtu wa kwanza ambaye alikiona kile kipindi
Akakupa maoni.
maoni,
Alikwambia nini?
mtu wa kwanza ambaye alikiona kile kipindi au mtu wa kwanza kunipa maoni kuhusu kile kipindi aliniambia kwamba mwanangu, kumbe wewe una vitu vingi sana kichwani, yani nilikuwa silijui hilo. Yani huyo ndo mtu wa kwanza ambaye aliniambia ni comment kuhusu kile kipindi. Comment yake ya kwanza ndo ilikuwa hiyo. Yani comment ya kwanza kuipata kulingana kwenye kile kipindi ambacho nimekifanya ni hicho, kwamba wewe bwana, kumbe kichwani kwako kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tulikuwa hatuvijui sisi wengine.
Lucky, unaachwa sana.
Kuachwa na mapenzi?
Maana umeimba sana mapenzi kwenye kipindi chako.
Hapana. Ujue mapenzi ni kitu ambacho kipo kwenye jamii
Sawa sawa.
kubwa, na hususani kwa lika letu sisi au lika langu mimi, vijana wengi mapenzi ndo maisha yetu, kwamba ni mchumba nini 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 nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiimba, si kila kitu ambacho ninachokimba ni kwa ajili yangu na jamii pia inayotuzunguka.
Lakini vingine ni kwa ajili yako.
Vipo ambavyo kwa ajili yangu pia na vipo ambavyo mimi mwenyewe hata havijanitokea wala nini, ila kulingana
Unaweza ukatupa kimoja ambacho ni kwa ajili yako. Umekiimba kwenye kipindi.
kwenye zile freestyle ambazo nimeimba kwenye kipindi, vitu ambavyo kwa ajili yangu vipo vingi vingi, lakini na ambavyo sio kwa ajili yangu pia
Ndio. Mimi nataka cha kwa ajili yako kimoja tu.
vipo vingi vingi.
Kimoja tu kwa ajili yako utukumbuke, mstari huu basi
Yani mstari ambao nimeuimba ambao
upo kwa ajili yako wewe. Tupe mmoja tu.
kuna
Vipi, mgumu sana?
hamna, kuna verse moja hivi nilipiga inaitwa Ona. Kuna chorus moja hivi nilikuwa tunaipiga inaimba Ona. Sasa
Ipe, si tunataka tuisikilize, tuikumbuke. Ndo hii.
mabebi ona sasa, mumeona pata tabu bala, ndani amani hakuna tena, kama mapenzi maji shakunywa na tumbo limejaa.
Na bibi ona sasa, mumeona pata tabu bala, ndani amani hakuna tena kwako
Sawa sawa. Tumbo likajaa.
Ujue kaka, mwanangu, ujue kwenye maisha ya mahusiano sawa, hususan ukiwa ndo unaanza anza mahusiano sawa, huwa ukipenda mtu wewe unapenda kweli. Yani hata mtu akikwambia kitu kuhusu mtu unakuwa hauelewi kaka, sasa unajua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna vitu vinapotokea au mkikwazana, kichwa huwa kinawaza vitu vingi.
Sawa sawa.
Ndio maana ya hiyo ngoma ni kwamba mimi mwenyewe sometime vilikuwa vinanitokea,
Vinakukuta
vinanikuta kwenye mahusiano yangu, kwa sababu naamini hakuna mahusiano ambayo hayana changamoto.
kweli.
Kwa hiyo sometime ndio huwa tunaimba kulingana na changamoto ambazo tunazokutana nazo.
Sawa.
Ila kwenye uandishi wa nyimbo huwezi kuandika vitu vyote ambavyo vimekukuta. Inatokea, lakini sometime utaandika vitu ambavyo vimekukuta, lakini kuna vitu utavifikiria vingine ambavyo ni vya kuumizwa, ambavyo ni vya mtu mwingine aidha au vimetokea au umevisikia pia, ndio inakuwa hivyo yani.
Ndio.
Ya.
Ni changamoto zipi ulizipata siku uliokuwa unafanya kipindi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kile kipindi cha kwanza kabisa watu wanabidi wafahamu ile ni live performance, sawa? Maana yake kwamba ukianza ni umeanza, inarekodiwa live, hamna cutting, hamna nini, ni live performance, ambacho kitu ambacho kinachofanyika live kwa wakati huo. Kwa maana yake vile vitu vyote ambavyo watu wameviona pale, maana yake kulikuwa hakuna kurudia, hakuna kustop. Changamoto kubwa ambayo mimi nimeipata, nilikuwa sijawahi kuperform live bila kupumzika takriban dakika 10 na kitu hicho nilikuwa sijawahi.
Ndio.
Ila kwa kuwa naamini na uwezo huo, ndio maana nikathubutu na kweli tukafanikiwa na nikamaliza salama. Nashukuru.
Fanya vizuri. Sawa sawa. Hivi ni miziki tofauti pia unaimba au ni singeli?
Mimi naweza kuimba Bongo Flava,
Na ushawahi kurekodi?
hapana sija kurekodi. Naweza kuimba taarabu, naweza kuimba yani miziki mingi yani.
Lakini yani utayari wa miziki gani ambao unaweza ukafanya? Je, unaweza ukaimba kaswida?
Mimi kasida naweza kuimba.
Kwa hiyo uko tayari kuimba kaswida?
Hapana, siko tayari kuimba kaswida, lakini kwamba si umeniuliza naweza kuimba, naweza kuimba.
Ndio. Sasa nataka ni miziki ipi ambayo wewe uko tayari kuimba?
Miziki yote mimi naweza kuimba na niko tayari nao. Ila sasa nilichagua
Mbona kaswida umesema uko tayari?
mziki wa singeli kwa sababu unajua maisha yetu sisi huku ya Uswahilini watu wanapenda sana singeli kaka.
Ndio. Ndio.
Wanasikiza sana singeli.
Kweli.
Kwa hiyo ili mimi nipate kusikilizwa na watu waamini kuamini na kitu ndani yake, lazima ni wimbo ule mziki ambao wao wanaosikiliza singeli.
Singeli.
Na ndio sababu ya mimi kuchagua mziki huu wa singeli. Na hata kama una kumbukumbu kipindi naanza kurekodi kaka, nilikuwa napata tabu sana kwenye singeli. Beat naona ziko taratibu, alafu pia nilikuwa na baibuda nyingi sana kulingana na beat ziko speed, alafu ile speed nilikuwa siwezi, lakini nimejitahidi kulingana na mazingira ya watu, mziki wanaopenda huku mtaani.
Biti ziko speed.
Ndio maana nikaamua kuimba singeli.
Sawa sawa. Bwana, siku nilokuita nikakwambia Abdalla, leo nataka nikufanyie nyimbo.
Ndio. Lucky.
Bwana Lucky. Mimi napenda kumuita Abdalla kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye sana kimazingira ya kawaida, lakini pia ni majina ya utani, ila jina lake special ni Lucky TZ.
Ndio.
Lucky, siku ambayo nimekuita tufanye kipindi,
Ndio.
tukafanya kipindi, ikatoka kipindi, watu wakakipokea vizuri, cha studio live performance, ikanivutia mwenyewe, nikakuita tufanye nyimbo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nilitegemea utakuja labda na kitu fulani tofauti. Kwa nini uliimba Nenda Kamwambie?
Ujue kwenye maisha ya sanaa au maisha ya mziki, sawa, kila msanii anapoandika ngoma, sawa, ana ngoma nyingi anaziandika, na kwenye kuachia pia huwa anapanga naachia hii, naachia hii, naachia hii, naachia hii. Mimi naamini kama ikamwambie ni wakati wake ndio ulifika kwamba ndo akuachiwa.
Kuna mtu unataka umwambie
Yaani hapana.
au ni ujumbe, ni fumbo? Maana Uswahilini kuna vitu, huenda kuna mtu unaona ni wasaha sasa wa kumwambia.
Hapana. Ila hiyo nyimbo ukisikiza ni mandhari yake kwamba ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi na ndo wanaotuzunguka watu wengi, yani hatuna kitu. Na alafu sometimes unajua kaka, ukiwa na mpenzi au mchumba lazima kidogo doo iwepo kaka.
Ila zinapendeza.
Kwa hiyo ndo idea ndo zinakuja kama hivyo nini, na ndo maana tumetoa ngoma kama hiyo.
Sawa sawa. Na video iko tayari.
Ndio.
Changamoto gani ulipata kwenye video?
Kwenye kushoot video au
Kwenye kushoot video.
kwenye kushoot video, changamoto ambayo nimeipata bana nyingi. Cha kwanza kabisa
Ndio.
Tulipoenda kushuti kule mbali mbali Mwasonga, ni sehemu ambayo nilikuwa sijai kwenda toka nizaliwe.
Wapi? Masonga. Sawa sawa.
Cha kwanza, changamoto ya kwanza ni umbali, afu tumekaa kwa muda mrefu,
Sawa sawa.
afu na usafiri ambao tumeenda nao
Ndio.
changamoto, unaona.
Sawa sawa.
Alafu jambo la pili kwamba kushuti na watu ambao siwafahamu hata kidogo, yani kwamba wale character wote hakuna ninayemfahamu hata huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo yani hata zile tupo tuna cutting zile story na nini inakuwa hamna, yani kwamba ni da changamoto. Yani hizo ndo changamoto kubwa.
Na una bonding nzuri yani ya kusema ucheke nao, hujawazoea.
Yani kwamba kwa sababu haujawazoea, mtu umjui nini, mtu yeye kaja kazini, fanya kazi tondoke.
Ni hizo tu mbili.
Ndo hizo mbili ndo changamoto ambazo kubwa ambazo zimetokea, kwa sababu changamoto ni nyingi, lakini changamoto nyingine ni za kawaida ambazo zinaweza zikatokea kwenye kila video nini kawaida.
Ndio. Aha. Sasa ilikuwaje mpaka ukawaza Mwasonga?
Unajua kulingana na nyimbo na mandhari yake kaka, sawa, ilikuwa inahitaji sehemu ya mazingira duni.
Ndio.
Kwa sasa kwenye mazingira duni lazima kuna vijumba vya udongo nini, yani nyumba zile za kale nini, nyumba ambazo za kizamani, nyumba ambazo mtu akisikiliza kitu ambacho kimeimbwa na akitazama aone kabisa vina uasilia.
Ndio.
Na ndio maana sasa tukapata idea, jamani, wapi ambapo kuna sehemu ambayo kidogo ni ina mandhari fulani hivi ya kawaida sana, ni ya uswahilini ambayo yakaendana na hii nyimbo.
Inaweza ikawa yakaendana na hiyo nyimbo. Abdalla Dula au Latichi Laki. Mimi kuna
Na majina mengi kaka, yaani wewe unaniita majina mengi mengine hata da.
swali naomba nikuulize. Wanasema mziki wa Singeli wanaamini sana kwenye ushirikina. Yaani kabla ya kutoa hivi upate madua. Huenda hii nyimbo imechelewa kutoka kwa sababu ya madua kidogo.
Dua sio ushirikina.
Dua sio ushirikina.
Dua hapana, dua sio ushirikina.
Kwa hiyo upo kwenye madua.
Dua mimi ni uhakika kaka, kwa sababu
Na ndio ilifanya ichelewe kidogo.
sahihi na mambo mengine pia, kwa sababu hapana,
Ya yepi sasa hayo mengine yepi?
ujue hii ngoma hii ngoma imeshutiwa kwenye mwezi wa Ramadhani, sawa, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio hii ngoma imeshutiwa, sawa.
Mwezi mtukufu. Sasa.
Sasa kwa vile ngoma imeshutiwa kwenye mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya mashabiki mwezi wa Ramadhani wanakuwa busy na mwezi, sawa.
Sasa ndio.
Tungesema kwamba tuiachie kwa kwenye mwezi wa Ramadhani, kuna watu tungekuwa tumewanyima uhuru wa kusapoti kazi yetu na nani watu wetu na ni mashabiki wetu.
Sasa.
Kwa hiyo kitu ambacho kilichochelewesha pia ni kupisha mwezi mtukufu uishe, alafu then mambo mengine yaendelee, kwa sababu ni mwezi mmoja tu kaka.
Pamoja na dua kidogo.
Na pamoja na dua kidogo
Na mambo. Kwa hiyo ni kweli wapo wasanii wa Singeli ambao wapo na imani
zipi za hivi.
za dua, na wewe ukiwa ni
Dua kwangu mimi ni kitu cha lazima kaka, kwa sababu mimi naamini kabla ya kufanya kitu chochote lazima tumtangulize Mungu mbele, sawa.
sasa
Na ndo yeye ndo anagawa riziki kaka, lazima tumtangulize.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo dua ni muhimu kwenye kila jambo langu ninalolifanya.
Sawa. Sasa Abdalla, video yako na nyimbo yako nenda kama mbili.
Ndio.
Mimi katika hii video kuna kitu kimoja ambacho mimi kimenitatiza kidogo.
Ndio.
Umeona? Na moja kitu ambacho kilinitatiza ni hii namna ya kuvaa misuli. Namna ya kuvaa misuli katika video yako. Kweli tulienda mazingira fulani ya shamba ya porini, lakini ukavaa na misuli. Ulitamani kuonesha nini kwa watu wako?
Huo msuli au hiyo misuli ni vazi la heshima kwanza, cha kwanza, sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo ina maadili pia, hata kwenye video yake pia. Manake sasa hivi tunafanya vitu kwa ajili ya kuangalia na target ya kesho, yani worldwide pia, kwa sababu sasa hivi Singeli ndo muziki wetu na ndo icon yetu sisi Tanzania, sawa.
Ndio. Sawa sawa, ni kweli. Tanzania.
Manake hiyo misuli pia ni asili yetu pia sisi Tanzania, na hata hivyo vijumba yani Ni culture pia.
Sawa
Sawa. Kwa hiyo kuvaa hivyo manake ni kiasili zaidi, ni kinyumbani zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuvaa mavyeni nini, lakini sasa mavyeni nini masaa makali, lakini inakuwa sio tamaduni. Singeli ni mziki wetu, lazima tuimbe kivyetu vyetu. Mtu atakayependa apende mziki wetu na kila kitu chetu, na ndo maana yake hiyo nyimbo kuwa hivyo, kuwa na misuli nini na nini na nini hivyo kaka.
sawa. Watu wanasema ukiona kuna hali fulani ya kitu watu wanalalamika, labda ni hali ngumu, au ukiona kitu fulani kulingana na mazingira. Wewe umekuwa ukiimba sana mahusiano, hata kwenye kipindi chako angalau ile mwanzo tu ndo ulimuongelea mama, lakini ile freestyle yako yote iliyokuja ni mahusiano, na uliimba kwa hisia sana. Yani kile kipindi cha live performance kama utaangalia kaimba kwa hisia. Lakini pia hata nilivyokupa nyimbo pia nao umeimba nenda kamwambie. Unajua yani bado umeendelea kwa wanawake. Abdalla, unataka unambie ushaachwa sana. Ni kweli?
Naweza kusema kweli, naweza nikakanusha nikasema si kweli.
Kwa maana gani?
Kwa maana gani? Swali zuri kaka. Ujue mapenzi
Ndio.
ni miongoni mwa maisha ambayo yametuzunguka au yanatuzunguka.
Sawa sawa.
Sawa. Alafu kuachwa, kuacha ni sehemu ya maisha.
Sawa sawa.
Mimi naamini hakuna mtu ambaye hajawahi kuacha, hakuna mtu ambaye hajawahi kuachwa.
Ni kweli.
Sawa. Ila tu kwamba hizo nyimbo nimeziimba kulingana na ilikuwa ni freestyle kaka. Yaani kwamba freestyle maana yake ni dakika za kuonesha watu vitu ambavyo ulivyokuwa navyo.
Nilitamani ongelee sana maisha. Umejipata Lucky.
Hapana, mimi mgaigai tu kaka, tuna force tunaungaunga ya riziki ndogo ndogo kaka.
Lakini umeimba sana mahusiano
Kwa sababu ndo asilimia kubwa ya maisha kaka.
kuliko kujitafuta.
Yaani kujitafuta kwamba kila mtu anajitafuta.
Nilitamani iwe moja uzungumzie hali yako, maisha.
Yaani kwamba vipi kaka, mimi naamini kwenye maisha mtu akikosa hela ya kula leo atanyosha hivi mikono Mungu asema la, leo Mungu mimi leo sio riziki yangu fresh, yani hatanungunika. Lakini mtu akigombana na mpenzi wake atanungunika hata miezi 6. Kwamba maana yake ni mapenzi, yani ndio kitu cha thamani sana ni kuliko hata kula sometime.
Ni kweli?
Yaani kinatokea.
Hili swali mtajibu katika comment. Mapenzi na maisha. Inasemekana ukiachwa kwenye mapenzi utaacha hata kula kuliko ukikosa kwenye maisha.
Hapana. Yaani hilo swali nielewe vizuri kaka.
Linakaaje? Linakaaje? Nawaambie watu sasa wakuelewe, afu tuwape wajibu.
Nielewe vizuri kwanza. Naanza na wewe ambaye umeniuliza swali.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa? Ukikosa riziki siku moja ya kula, sawa?
Ndio. Ndio.
Una uwezo wa kukubali kwamba leo sio riziki yangu, leo kapata mwingine, na ukalala na njaa na usinungunike.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ukiachwa na mpenzi siku moja, hilo swala hautalala kwa amani hata miezi miwili.
Jamani, naomba mjibu kwenye comment ile anaosema Bwana Lucky TZ ni kweli au si kweli? Lakini kwa yeye naweza nikaona ni kweli kulingana na kipindi alichokifanya. Lucky, nyimbo yako inaitwa Nenda Kamwambie. Unatamani watu wako wakufanyie nini
Yaani kwenye hii nyimbo, yani
kwenye hii nyimbo ambayo tunaizungumzia leo?
kikubwa ambacho ninachokitamani mimi kwamba waipokee vizuri hii ngoma na waisapoti, kwa sababu ngoma ni kali, sawa, audio kubwa, chupa la kibabe, watu wametia hela, sawa.
Ndio. Utunzi. Na mimi nimependa utunzi wako humu, umeandika sana, umeimba.
Yaani mimi kuimba ndo zangu kaka.
Sawa, na mimi nakuelewa.
Unaona? Kwa hiyo sasa ninachomba mimi ni kikubwa ni support kaka. Watu wasapoti umziki kwa sababu sisi au mimi bila wao mimi sio kitu. Sababu mimi hizi nyimbo naandika na rekodi kama hivi si kwa ajili ya nijisikilize mimi mwenyewe, sawa kaka. Tunafanya kwa ajili ya kupeleka kwa hadhira ndo watu wao ndo wasikilize na wasapoti, kwa sababu bila wao sisi sio kitu.
Kweli, so uongo.
Ndio iko hivyo kaka.
Kwa hiyo tuseme tuna muendelezo sasa au ndo tumemaliza tena?
Kaka, kuna mawe yanakuja hatari.
Yani watu wa kutegemea.
Kuna mawe hatari yanakuja.
Kabla ya hii pia ulikuwa unafanya
Ndio.
jina gani? He, watu wanakupataje sasa?
Kwenye platform zangu
Mtu sasa yuko rasmi sasa, shabiki yako anakupataje?
rasmi. Mimi jina langu la kisanii na jina langu la ukweli hajapishana. Jina langu naitwa Lucky, jina la kisanii pale kwenye Lucky unaongeza TZ.
TZ,
Lucky TZ. Kwenye platform zangu zote YouTube, Audiomack, sijui
Instagram, kote.
Instagram, TikTok, yani platform zote yani na social network zote ndio hivyo.
Bwana, tusiache kumsapoti Bwana Lucky TZ katika akaunti zake zote, katika platform zake zote, ili tuendelee kukuza uwezo wake kulingana na kile anachokifanya. Mimi binafsi yangu ni shabiki yake, ni mtu ambaye naona uwezo wake, pia hata nikaweza kumwalika kwenye kipindi changu cha Nick Wizzo Studio Live Performance, kwa sababu na imani na uwezo wake na naona ana kitu. Lakini pia kuniangusha kwenye kipindi, kafanya vizuri, na leo hii tunaizungumzia nyimbo ambayo inatoka hivi soon, inaitwa Nenda Kamwambie, kaimba Bwana Lucky na iko na video tayari. Mtegemee hivi punde kuachia nyimbo ya Lucky, na msiache kumsapoti kwenye mitandao ya kijamii. Asanteni.